Majina naitwa Saibulu Kitesho, mimi ndio baba Linkato. Na hii boma ni yangu. Huyu kijana wangu hajazaliwa akiwa hivi, amezaliwa akiwa mzuri sana, ni mtu tu mzima, lakini amekuja kupata ajali 2017. Amepata hiyo ajali ya simba, ilikuwa mtoto ya shule ya Ndepen, alikuwa wakati hiyo alikuwa class 2. Siku hiyo alikuwa Jumamosi, alienda machungani siku hiyo na jamaa mwingine ako mbuzi, ile mtu ya kazi ameenda siku hiyo machungani, akakuja kukutana na simba siku hiyo kwa hii msitu ya pande hii ya Sirata. Sasa huyo simba amekula mbuzi, ng'ombe, alafu akajaribu kufukuza na wale watu wako machungani, akakuja kukutana na huyu kijana ndani ya mbuzi, akakuja kumshika yeye hapa mgongo, akavunjwa. Alafu siku hiyo akakuja kupeleka Magadi Hospital, alafu akaenda kufanyia matibabu, akapata, akarefer mpaka Nairobi, Nairobi West, akaenda kukaa mwezi 2 hapo, alafu akakuja tu kutoka, amekuja kupata hiyo nini, akakuja tu kutoka hospitali akuwa hivi. Saa hii amekuwa lemavu kabisa na haijapata msaada yoyote. Hata nimelilia serikali hajapata msaada, ameandikwa ile, amejaza ile form ya ile ya KWS, ameenda tu umejaza. Wakati hiyo amepata emergency kidogo, pesa kidogo hii ya hospitali, lakini ni kidogo tu, kidogo tu ya emergency, alafu mimi nimelipa zingine. Ameuza ng'ombe kwa hii boma. Sasa saa hii unaona hata hii boma hakuna kitu. Ameuza hizo ng'ombe zote na mbuzi, amepiga harambee tena, alafu akakuja kupata hiyo pesa, ameenda kulipa, lakini KWS imepatiwa tu kitu kidogo, alafu imepatia hiyo, imelipa hiyo deni, na saa hii hiyo kijana ndio kama ingekuwa hiyo shida, ingekuwa saa hii form 2 secondary, lakini saa hii naona amekuja kurudi shule juzi, iko saa hii grade 5. Sasa mekosa hiyo nini, mekosa hiyo pesa ya KWS, mekosa hiyo kulipa, lakini ule yuko siku hiyo yuko mtu ingine ameuliwa na hiyo simba kabisa, amekula, amekufa, na amesikia hiyo amelipwa huyo, lakini hii kijana yangu hajapata msaada yoyote. Hizo form.
Na labda kama mzazi, ni changamoto gani na gani umekuwa ukipitia haswa vile tu mtoto wako alipatwa na ama aliumwa na yule mnyama?
Sisi tumepata hiyo shida kwa sababu sisi kama mzazi, huyo kijana saa hii unaona haitembei mpaka inashika hiyo wheelchair na mtu kupeleka shule. Hata ni shida kuenda mpaka shule kwa sababu shule ni mbali. Na yeye ukijaribu kuendesha hiyo wheelchair inakuja itakuwa imechoka sana. Hata ukifika hapa inaenda tu siku 2, siku 3, alafu siku zingine 2 kwa wiki inasema iko mgonjwa na sisi tunaona tu tumechoka. Na sina nafasi na sina kitu ya kupeleka mahali ingine.
Kwa hivyo labda ungekuwa na uwezo ungepeleka boarding school, lakini unaona sasa shida ni pesa.
Shida ni pesa. Sasa ingekuwa na uwezo ungepeleka sasa boarding school, lakini shida ni pesa. Hakuna kitu hii boma, hakuna hata ng'ombe hata moja. Tumeuza wakati hiyo, tumeusia hiyo bill ya hospitali.